Karibu mpenzi mtazamaji wa MWK TV, ni muda wa kuwaletea kipindi kipendelevu ambacho mnakipendelea sana cha Autour de la Femme, kipindi ambacho kinapitishwa na mimi mtangazaji wako Rosette Anna. Kama vile nilivyowajulisha mwaka ambao uliopita kwamba kipindi hiki tunakipitisha mu volet mbili. Ya kwanza tunapitisha katika lugha ya Kifaransa na ingine tunapitisha katika lugha ya Kiswahili. Na katika lugha ya Kiswahili tunaendekeza sana kuhusu afya ya mwanamke. Vitu ambavyo vinahusika na afya ndio tunapitisha katika lugha ya Kiswahili na mambo mengine tunapitisha katika lugha ya Kifaransa. Sana kwa leo ni siku kabisa ya kwanza ya kwanza, ndio kipindi cha kwanza tunapitisha kwa mwaka huu. Ningependelea kukuambia mpenzi mtazamaji uendelee kusikiliza haya ambayo tutakayoongelea kwa siku ya leo. Ujiunge kabisa na sisi, uendelee kutusikiliza mpaka pale utakapomalizia. Kwa leo tutazungumzia kitu ambacho kinasema kuhusu usafi wa mwanamke. Kweli kabisa usafi nayo inaingia katika hali ya afya ya mwanamke. Na kwa leo sitakuwa mwenyewe kwenye studio, nitakuwa na kiongozi kabisa ambaye tulipendelea kuanza naye kwa mwaka huu, naye ni Lady Sapna. Karibu tena.
Asante.
Ndio, kama vile nilivyowaambia kwamba leo tutazungumzia kuhusu usafi wa mwanamke. Kiongozi, unaweza ukatuambia usafi, tunazungumza, tunasema usafi. Sa ile usafi unaweza kutuambia kuna aina ngapi za usafi ili tuweze kuendelea na mambo mengine?
Bon, kwa upande wangu ukishasema usafi, usafi upo aina nyingi sana. Sana tena sana. Nikisema nianze kutaja ni mambo mengi, lakini kinachopeleka usafi kitu kikubwa sana ni kutumia maji. Kwa sababu kama mtu haupendi maji, huwezi kuwa msafi. Na mwanamke anatakiwa kuyapenda sana maji kuliko kila kitu, kwa sababu ukishapenda maji, ile maji yatakusaidia sana kulinda usafi wako.
Na huo usafi unahitajika tu, ile usafi haswa zaidi unahitajika nafasi gani au sehemu gani?
Usafi unahitajika sehemu nyingi sana. Kwanza kabisa mwanamke anataka kuwa na usafi wa mwili wake. Mwili wako wote kwa ujumla. Cha pili, usafi wa nyumba yako. Na cha tatu, usafi wa sehemu ambayo unapokaa, nikimaanisha mazingira unayokuzunguka. Inaweza kuwa ni mpango, inaweza kuwa ni barabara. Unajua unaweza kuwa uko mwaveni, kuna mtu anapita anasema unajua ile lupango ya mama fulani pale, hawezi hata pita pale. Panakuwa uchafu sana. Ile nayo ni makosa. Kwa hiyo usafi unatakiwa ulinde usafi wa mwili, usafi wa nyumba, usafi wa mazingira tu niseme kwa mwanamke ni kitu kizuri sana.
Kwa leo kunakuwa na malalamiko mengi sana katika jamii kusema kwamba wanawake kweli tunawaona barabarani wanapendeza, lakini tukiingia katika undani unakutanisha kweli mambo hayapo sawa. Sasa sijui yale mambo yanaweza kuwa yanajitokeza vile ni kwa sababu gani?
Na ndio maana nilisema kwamba mwanamke anatakiwa apende maji, kwa sababu wanawake wengi sana wanaogopa kuoga. Anaweza kaamka hivyo asubuhi akanawa uso, akanawa miguu yake, akapaka mafuta, akavaa nguo, akatia perfume, akatoka. Kwa pale kivyangu ni uchafu, kwa sababu mwanamke halisi kama ni wale wanawake wa kushinda nyumbani, unajua kuna wanawake aina mbili. Kuna mwanamke mama wa nyumbani tu, yani yeye ni mama wa familia, akiamka asubuhi anajali tu mume, familia, watoto basi. Na kuna wale wamama ambao ni wamama wa kazi, akiamka asubuhi saa 2 anaenda kazini, anarudia ni usiku. Wale kuna tofauti mbili. Kama uko mama wa nyumbani kivyangu, inaweza ikapendeza zaidi uone kuoga hata mara 3 kwa siku. Kwa sababu mwanamke ana mambo mengi, mwanamke anafanya kazi sana. Unaweza ukaamka asubuhi, ukaoga, ukapika chai, ukahudumia watoto, kila kitu, ukaenda sokoni, ukaemea, ukarudi nyumbani, ukapika ile saa 8 ukitaka kupumzika unachukua tena maji kidogo, unaoga, unatulia sasa nyumbani, kama utaangalia TV, kama utalala. Juu pale unakuwa ushafanya kazi nyingi. Kuna unajikuta anatoka Kasenga mpaka Mlongo la Migulu ni mbali. Jasho apige amalize, na kia maliza vile makatozera shachoka. Anafika nikala kia mseri. Sasa iko bien. Avo ikala mseri ngamaza tena nyingine maji kidogo unajimwangia, ndio nikala sasa mseri unaangalia ikifika 17 utapiga. Unapiga mpaka kama utamaliza 20 saa kulala tena unajimwangia maji. Unajikutana hauna kaharufu kale kajasho, unakuwa hauna juu saa yote unapenda kujimwangia maji. Kuna wale wanawake wenye ni wanawake wa kazi, ndio wale nisema anatoka asubuhi na arudia usiku. Ule anakoga mara 2 kwa siku.
Anatoka asubuhi tera shajimwangia maenda kazi, akitoka avaja lala. Jukula alikutana na vitu vingi sana. Kwa mahewa mingi alikutana nao, kwa watu walimsalimia, kuko hivi na vile. Akifika kwa nyumba avaja lala, anatakiwa tena aoge. Ndio wale wa kazi mara mbili kwa siku inakuwa inapendeza. Lakini wale watu ambao hawapendi maji ni waoga. Akishaenda kwa kazi vile asubuhi, saa kulala anakuambia parto.
Nimechoka.
Nimechoka. Nasikia baridi. Oh, nachoka sana, nifanya kazi nyingi, anakuwa analala. Ile inakuwa haipendezi kwa mazingira ya mwanamke, inakuwa sio vizuri. Hiyo ya kwanza. Na ya pili, kwa mwanamke haipendezi mwanamke kuwa anaenda kukojoa bila maji. Ile nayo ni tatizo. Kwa sababu mwanamke na unaenda kazi asubuhi, utarudia jioni. Eske utakule kazi utakuwa unaikala dakika 2 unabadilisha sous-vêtement. Ile nyulenda naye na njoo ile ile. Me unaweza kuwa ulitoka kwa nyumba ulikunywa maji mingi au pale kukazi kwa kuwa naenda saa yote kukojoa, kukojoa.
Okay.
Sasa ukikojoa bila maji ile mikojo inakuwa na bana pale kusous-vêtement. Ndio inasababishaga depo asubuhi mpaka jioni unakuwa sikia mtu ananuka harufu. Kwa hiyo sema mwanamke ananukaga. Hakuna mtu anaweza anuka iko hai. Ukinuka uko hai maana yake uko mgonjwa.
Kisha ile maparfum ambayo tunazoea kumwangia mwangia ni nini sasa?
Okay, zile parfum zenu unamwagia zile nazo zinakuwa na tatizo kwa sababu kama unaendelea kumwaga ile parfum na uko na koela koela vile vile mai, ile harufu ya mikojo ikikutana na ile parfum, unakuwa unasikia harufu kenye hakaeleweki. Sio tena kamzuri ka parfum, unakuwa unasikia ah dada sio anapaka parfum yake haielewekaji. Unaweza kukutana na ananuka bien mais masaa 5 6 hivi anabadilika hewa.
Masaa kidogo.
Unaona haiko bien. Raha ya parfum inapendezaga kama ulikoga.
Sasa ile kutokukoga inaletana na nini? Uvivu au ni asilia tu ya mtu au ndio kisi tu mtu aliumbika tu vile kwa uchafu?
Uchafu. Uchafu ndio unasababishaga mtu, kwa sababu mwanamke akiwa mchafu hawezi kuoga, sababu ni mvivu. Akishakuwa mchafu lazima uvivu utasogea. Hata ukienda kwenye upande wa mimba, unakutana hata mwanamke anakuambia oh, mimba yangu inaniambia hivi na vile. Kwa mwanamke ambaye ni msafi, hata mimba inampiga aje, lazima ataoga. Unaona? Lazima ataoga kabisa. Sababu mimi pia nimeshazaa. Yani nimeshapitia hayo. Lakini unajikuta kuna wakati nakupiga kweli unasema ah bana mimi sitakoga nasikia uvivu. Lakini kama ni mwanamke msafi hawezi kushinda hivyo, lazima akoge, avae kikanzu chake. Kama sasa atahangaika hangaika pale, hangaike mimi ashakoga. Ila wengi sana ni uchafu. Ndio wanakimbilia kusema ni uvivu, na ukishakuwa tu mchafu kizingizio lazima itakuwa ni uvivu.
Uchafu. Kuna malalamiko mengi yengine ambayo inaendelea sana kusema kwamba unakuta mwanamke wakati angali binti anakuwa na usafi mwingi kabisa, akishaolewa anafika na anajiachilia. Sasa ile inatokana sana sana na nini?
Anabadilika. Binti mwenye angali kwao anakuwa msafi sana, kisha akiolewa anakuwa anabadilika, yule sio msafi, anaigiza.
Sasa miaka yake yote aliishi kwa nyumbani kisha
Ndio, unajua kama ungali kibinti kuna tabia fulani unatakaga uzioneshe ili usifiwe. Na ukishaolewa tu kila kitu unakuwa unaacha. Kwa sababu kama ule binti ni msafi, hata aolewe, ataendelesha tabia zake. Ila kama ni mtu mwenye alikuwa anajionesha, wamuone kama anakuwaga ni msafi, akiolewa ataacha. Wengi wanachofanya kwa ajili ya kujionesha. Na ndio mtaonaga hata kuna wanaume wanakuambia eti ah, sasa nilikuwa napendana na sheria kukuaga na hizi tabia. Mimi sasa nilimuoa, kila kitu kikabadilika. Alikuwa anakuonesha kama yeye ni mwema, lakini sio ndio gisi iko. Na ndivyo wafia wengi wanajifanya ni wasafi, wako nyumbani, akiolewa anabadilika, hakukuwa msafi.
Hakukuwa msafi, alikuwa anaigiza.
Alikuwa anatuigizia yeye. Tuone kama ni msafi. Na wengine wanazingishia kwa watoto. Wakati angali marie, unaona usafi usafi. Akishazaa, na hapo ndio utajua sasa mwanamke mchafu ni yupi. Akishatuzaa, unakuwa ukikala hivi ukiti ni huyu. Kizunguruka hivi kapo pale. Ule alikuwa sio msafi. Alikuwa anatuonyesha tu kama naweza kuwa msafi, lakini sio tabia yake.
Maana kuna kwa tabia za wasafi.
Ndio, mtu mwenye ni msafi anaendelesha tabia yake hata mzee. So hata wazee bashazeeka. Unamwangalia tu unasema, oh, mama mbujeni yake huyu alikuwa msafi.
Okay.
Sasa ule mwenye ni tabia yake ndio gisi Mungu alimuumba ni msafi, hata azeeke utaona tabia yake. Lakini wale wa kuiga anajiigiza usafi, lazima kutafikia tofasi kwenye atakwama. Mwanamke msafi,
Sasa na ile usafi inahitajika tu kwa mwanamke au na mwanaume naye anahitajika kwa msafi?
binadamu yote. Ila kwa upande wa wanaume, mwanaume anahitajika kuwa msafi, lakini wanaume wengi ni wavivu. Sasa kama wewe unaolewa, wewe ndio kumfanya mume wako awe msafi. Wewe ndio kumfanya nguvu awe msafi. Sababu kuna mwanaume anaenda asubuhi kazi, ni mwanamke, sorry, ni mwanaume anaenda kule kazi anakuja anashachoka. Anafika nalala, ndalala hivyo nachoka. Kama akikutana na bibi ni mchafu, wote mnalala hivyo hivyo. Na hakuna mtu atasikia harufu ya mwenzake. Lakini kama akikutana na bibi ni msafi, Bwana anakuambia sheria utalala utakoga. Ah, mimi sida utakoga tu, unamoblige na koga. Unakutana mwanaume alikuwa mchafu atanga jijene. Akishaolewa unasikia bana ule kaka depo aliolewa akashapendeza. Vraiment wazi.
Ashakuwa na maswea mingi mingi sana.
Ashakuwa na masikio mingi anazavala. Mshere nilimuona ashabadilika. Juu ya nini? Juu ya yule mwanaume. Ona sasa mwanamke mwenye sio msafi aolewe na mwanaume mwenye sio msafi.
Shida.
Ababadilikaki. Kwa hiyo awe na kuaga kuaga tu.
Njoo unafika kwa mlango unaanza sikia tu kaodere kuanzia pale pale mlango na hujaingia ndani.
Kaodere. Na unauliza fulani ashaoa, mbona kubadilika? Atabadilika inalewa mwanamke mwenye usafi ni kwa mwanaume na kwa mwanamke, lakini mwanamume anachukua 60%. Mwanamke anapaswa achukue mweno na nsangi.
So na ile uchafu inaleta yeye magonjwa sana kwa mwanamke.
Unasema?
Inaleta yeye sana magonjwa kwa mwanamke kama mtu anakuwa mchafu sana. Inamletea sana magonjwa au
Sio kwa mwanamke tu, hata kwa watoto.
Aha.
Kwa saizi ukiuliza mara nyingi sana hata madaktari wanakuambia hata matifoid yanatokana na uchafu. Mtoto anaweza tufika kikombe ulitupa kule, kikombe ulitupa kule, akachukua kile kikombe akazoa maji akakunywa. Inamletea problemu ya manyoka mtumbo, inaleta matifoid na vitu ya mingi mingi. Pia makolera. Unaona si dunia leo ishaharibika.
Okay.
Kumwili mwanamke surtout infection. Infection nayo uchafu unasababisha infection kwa mwanamke. Unakomana tu una afya bien juu ya uchafu. Uchafu sio mzuri. Usafi ni wa muhimu sana kwa mwanamke.
Usafi ni wa muhimu sana kwa mwanamke.
Ndio.
Tunashukuru sana mkurugenzi wa TV.
Na ndio maana unajikuta ukiangalia unaweza kujikuta hata mwanaume akienda akitoka nje, kuna wanaume wako wanatoka nje za ndoa, akifika kule kwa kale kamchepuko kake anakuta ni kasafi kumzidia mke wake. Unajikuta mapenzi kwa mke yanapunguka. Mwisho unakuwa unaweza kusema alimpaga bwanangu madawa. No, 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 sio madawa. Ni kutokana na gisi anamgarde. Bwana anafika mnyumba kutoka kazi anakutana nyumba ishakuwa propre, ishakoropa. Hakanyagi hata mchanga. Huko mtu anakuambia mimi depo nilioyaga si akanyaga hata mchanga msalo yangu. Juu bibi ashapanga vyote kila kitu. Maana anafika mshambre, shambre ishatandikiwa bien, ka parfait ka mzuri. Sangapi bwana atasikia pitia kutoka kazi yake lala.
Hata we.
Mimi huko wengine kisa alitoka mshambre aliacha shuka chini ataikuta pale pale. Nilikuwa nguvu ya mingi. Oni kani naamka na fula, ningeacha kwa fula juu nitandike.
Nilikuwa na si ndio hapana mtoto naye akanisumbua.
Akanisumbua ya unajikuta mwanaume anakuwa anawaza hata nende mwangu mshambre yangu amkwagi bien, sitaenda lala mchana. Unakuwa unamfukuza.
Ujumbe wako wasi kwa wanawake ambao kwa wanatufuata.
Message yangu ya mwisho kwa wanawake nawaambia kwamba hakikisha unakuwa msafi, na usafi sio tu wa nyumba, sehemu hata unapokaa. Hakikisha sehemu unapokaa unafanya usafi, mazingira unakuwa unatazama hata aveni, amka hata mara moja moja unafagia aveni pendeze, na hakikisha mwili wako unautengeneza, kwa sababu mwanamke ni usafi. Hatutakuona unapendeza kwenye mwili, lakini tukifika kwako tushindwe hata kuomba maji ya kunywa, inakuwa sio vizuri. Na hakikisha pia ndani kwako nyumba yako unaipendezesha. Unaweza kuwa una vitu vya gharama, vitu vya mweshere sana, na kutokana na kisi unavipanga na kisi unavipendezesha, kila mtu atakuwa anajisikia apeti ya kuwa anakuja kutembelea yako. Kwa mchafu zaidi sababisha hata mwanaume anakukimbia. Usafi ni muhimu.
Shukrani sana wapenzi wasikilizaji wa MWK TV. Tunafika mwisho kabisa wa kipindi chetu cha leo. Tulikuwa tunazungumzia mambo ambayo yanahusu usafi wa mwanamke, na sikukuwa mwenyewe kwenye studio, nilikuwa na mkurugenzi wa TV ambaye ni Lady Sapna ambaye tulifungua naye kabisa mwaka huu. Ningewasihi tena ningewaomba kweli muendelee kusubscribe, muendelee kujiabone, muendelee kupartager. Tuko kwenye YouTube, tuko kwenye Facebook, tuko Instagram, tuko na kwenye TikTok. Kote ambapo utakapokutuona utuandikie hata ujumbe kwamba umesikia vipindi vyetu, kwa sababu sisi tunapitisha vipindi vingi kabisa kwenye TV hii. Shukrani sana kwenyu na mwaka mpya.
Asante.